Kama kawaida hapa mzee wa minyoosho, najua mashabiki zangu mmenimisi sana kwa muda mrefu, sijaposti kutokana manake majukumu yamekuwa mengi, ndio hivyo yani. Sasa utaratibu wetu ni ule ule, unapoona social media yoyote ya mzee wa kunyoosha, una ni follow, una comment, una like, ili manake tuweze kwenda mbele na social media yangu manake iweze kufika sehemu ambayo manake iliyokuwa nzuri, maana bila nyie mimi siwezi kuwa lolote wala siwezi kuwa mzee wa minyoosho. Issue kwamba ipo hivi, kama dili la Mugisha litatiki, basi kwangu mimi huo utakuwa ni usajili bora haujawahi kutokea hapa Tanzania. Yaani viongozi wa Yanga watakuwa wamenisurprise kwa kiasi kikubwa sana kumtua ule, yani kutua ule mwamba hapa. Na kwa taarifa tu za ndani ndani ambazo nilizokuwa nazo, ni kweli dili linaelekea, maana kuna mtu ambao wa karibu sana na Mugisha, namwambia yuko njiani anakuja Tanzania. Hivi tunavyoongea, maana ameongea naye asubuhi ya leo, yuko njiani anakuja Tanzania. Sasa kama dili litatiki, basi tutakuwa tumepata bonge la mchezaji, na sasa tunaenda kuonyesha ligi yetu ni kwa nini inaitwa namba 5 kwa hapa Tanzania, ni kwa nini ligi imekuwa namba 5 hapa Tanzania, kwa sababu manake ya aina ya wachezaji ambao wanaokuja, na sisi tunaweza kutunisha nao misuli vilabu vikubwa vikubwa ambavyo tunagombania wachezaji na mwisho wa siku tunawawini tunachukua. Ina maana soko la wachezaji kwa hapa Tanzania limeshakuwa kubwa kubwa sana, na ndio maana unaona inafikia hatua kwa zamani ilikuwa sio rahisi kumtoa mchezaji kwenye ligi ya South Africa kumleta aje acheze hapa Bongo, lakini sasa hivi hapa imekuwa ni simple kama hivyo. Simba ameshafanya hivyo, anao wachezaji wa South pale, Yanga kadhalika alishamleta mpaka Scoop Makudubela hapa, umeshaona. Lakini kwa kipindi cha nyuma kabisa, huko nyuma kabisa ilikuwa sio rahisi mchezaji kuja kucheza yani kutoka South Africa aje kuchezea hapa Bongo. Tulikuwa sisi ukanda wetu tulikuwa tuna uwezo wa kuchukua wachezaji ni Kenya, Uganda na Burundi na Zambia kidogo, ndio kanda zetu tulikuwa hizo. Lakini sasa tunavuka mbali kabisa, tunaenda mpaka huko Afrika ya Kaskazini kabisa, na tunaleta wachezaji kutoka Ivory Coast. Wapo wachezaji hapo kutoka Ivory Coast, umeshaona, Senegal huko Nigeria wanakuja hapa. Hiyo yote inatuonyesha kuwa ligi yetu manake ni bora, ni bora, ni bora. Sasa dili la Yanga linaelekea elekea na Mugisha, dili la Yanga na Mugisha linaelekea elekea, linaelekea, tusiseme tukamaliza jamani. Mimi mwenyewe nitakuwa wa mwisho kuamini kama Mugisha atakuja kweli hapa Tanzania, kwa sababu kutokana na ofa wale Al Ahli Tripoli ambao waliokuwa manake wameitoa bilioni 14, kama ni kweli. Maana unajua kipindi hiki cha usajili tetesi tetesi zimekuwa nyingi sana, kwa uwezi manake kupata kitu ambacho kilichokuwa cha uhakika, kwa sababu vingi vinakuwa ni tetesi, ila tu kwa taarifa za ndani kabisa ambazo nilikuwa nimezipata, mwamba yupo njiani anakuja Bongo, kwa taarifa nilizozipata. Sasa anakuja kwenye klabu gani sijui, anakuja Yanga sijui, au labda kaamua tu apite huku, mimi sielewi, ila kwa taarifa kabisa mwamba yupo njiani anakuja. Sasa sijui kama issue imeshakamilika, inawezekana tajiri kacheka. Unajua tajiri akicheka huwa anatoa hela tu. Tajiri akicheka yeye anatoa hela, anafikiria ni mara mbili mara tatu. Inawezekana GSM tajiri amecheka na ameamua kabisa manake kufanya kweli. Lengo na mazumuni usajili wa wachezaji wazuri, na manake sio tusajili kwa ajili ya ligi hapa ndani. Tunasajili wachezaji wazuri ili tena tukafanye vizuri michuano ya kimataifa. Miaka 80 hata kufika nusu fainali tunashindwa. Hayo ni aibu. Klabu ina miaka 80 si 90 huko inaenda karibia, manake kufika hata nusu fainali inakuwa ngumu, ni aibu kubwa sana. Simba na Yanga tunatia aibu kiukweli kabisa, yaani ni uhalisia, lazima tuongee. Simba na Yanga tunatia aibu. Sasa hivi ishafika nyakati na sisi sasa kujipambanua, angalau kufika hatua za mbele kabisa katika michuano ya kimataifa, ikiwezekana kufika hata fainali, kama sio kuleta kombe kabisa hapa. Na uwezi kujipambanua kama manake huwezi kuwekeza, huwezi kununua wachezaji wazuri, huwezi kuvunja mikataba ya wachezaji, huwezi ukafika huko, ni lazima utoboke kweli kweli. Yaani saizi hapa zile zama za kusajili mchezaji kwa milioni 300, milioni si 200, si 500, si tulikuwa tukijitahidi sana milioni 700 ndio hapo mmesajili mchezaji kwa hela nyingi kweli kweli. Yaani taifa zima linajua kuwa timu fulani imesajili mchezaji kwa hela nyingi sana. Huko tuondoke saizi. Saizi anatakiwa manake mzigo umeweka B 1, 2, 3, 4, 5.
Mpaka 10 nataka tufike huko. Ndio mpira saizi ni unavyotaka hivyo, mpira unahitaji uwekezaji ili uweze kufanya vizuri, lazima maanake uwe na wachezaji wenye quality. Wachezaji wenye quality hawapatikani kwa bei rahisi, wanapatikana kwa pesa nyingi. Kwa hiyo hilo dili likitiki la Mugisha kutua hapa Dar Young African itakuwa bonge la sajili kwangu mimi, itakuwa bonge la sajili kubwa kwa hapa Tanzania ambalo maana yake litatikiza. Sasa nayo kuna vitu vingine lazima nao tukubaliane nayo. Mchezaji kama huyo anaoimbwa sana, anasajiliwa kwa hela nyingi, aje adeliver. Akikosa kudeliver ndio kunaitwa kufeli kule kule, maana mategemeo yote yalikuwa kwa mchezaji, afu mchezaji anakuja maanake hali ya hewa inamkataa. Mchezaji mzuri, profile yake nzuri, lakini unakuta manake anashindwa kuendana manake na mazingira ambayo yaliokuwepo kwa hapa Tanzania na timu na falsafa ambayo ya timu inavyoenda, akafeli. Hilo nalo nataka tujiandae kisaikolojia hivyo. Kwa hiyo ni hayo tu nataka nidokeze kuhusiana na masuala ya usajili, kuhusiana na Mugisha, kwa taarifa nilizokuwa nazo manake za ndani za hatua, yani kuna mtu ambaye manake ni mtu wake wa karibu sana huyo Mugisha. Umeshaona? Amempigia simu asubuhi, amemwambia bwana, nikifika hapo nitakupigia simu nitakujulisha kinachoendelea, lakini nakuja Tanzania. Ndio jibu alokuwa amempa. Kwa hiyo ni dhahiri shairi kuwa dili linaweza manake likakamilika, kwa sababu na mchezaji mwenyewe amemwambia kuwa natamani kuwa kucheza Tanzania. Yeye mwenyewe ni ametamani, yani ametamani kuja kucheza Tanzania. Kwa hivyo usisahau kufollow, usisahau kulike, usisahau kucomment. Instagram napatikana Mzee wa Kunyoosha, Facebook Mzee wa Kunyoosha, vile vile TikTok Mzee wa Kunyoosha, YouTube channel inapatikana Mzee wa Kunyoosha. Huko kote ukitembelea manake unapata taarifa zangu. Kwa hiyo nawashukuru sana mashabiki zangu, nawapenda sana.